Future is now.
Comment ya HamisaMobetto kuhusiana na masuala ya kuomba ruhusa ambayo unafahamu Diamond aliyezungumza siku ambapo anafanya interview pale Wasafi, akidai kwamba HamisaMobetto alimpa taarifa kabla ya kufanya video na ALIKIBA, na yeye akatoa baraka zake kwamba ifanyike tu, hamna shida yoyote. Sasa Hamisa, kuna moja ya comment ya kwake ambayo inasambaa sasa hivi mtandaoni, na hii ni baada ya jamaa mmoja ambaye anajiita P-Boy Mobetto, ni shabiki mkubwa sana wa HamisaMobetto, na ukienda kwenye akaunti yake ya Instagram ana followers zaidi ya 200,000. Huyu jamaa alichokifanya, aliposti video akiwa anaongea tu kuhusiana na mwezi huu wa Ramadhani. Ameacha kuposti vitu vya HamisaMobetto kwa sababu tu anataka funga yake iwe salama na vitu vingine. Ameandika tu hello hello, special announcement kutoka kwangu. Yes, wale ambao mnapenda zile updates za HamisaMobetto, yes, na siku mbili hizi kama tumepoa hivi hadi mnauliza, nafikiri after Ramadhani inshallah tutarudi tena. Yes, sasa hivi tuna post lakini so sana na vile vituko vyenu vya kuchangamsha umbea fulani kwa mbali haupo this time. Hashtag Ramadhan Karim, hashtag stay safe. Sasa baada ya kuweka hiyo posti, huyu jamaa HamisaMobetto akaja kuweka comment hapa, akaandika kwamba mimi kama shabiki yenu wewe na dada yako HamisaMobetto, ningependa kujua kama ni kweli mmeomba ruhusa. Unanielewa vizuri. Sasa Hamisa anaandika hii comment akijifanya kama shabiki, anamuuliza huyu jamaa ambaye anajiita P-Boy Mobetto kama yeye na HamisaMobetto ni kweli waliomba ruhusa. Unaona, sasa hii ni comment ambayo imekuwa na trend sana mtandaoni, wengi wakijiuliza kwa nini Hamisa akaamua kuandika hivi. Ni kama kujibu kile ambacho alikiongea Diamond ama ina tafsiri nyingine.
Kwanza kwa kuanza, ukisikiliza ambacho jamaa amekizungumza hapa ni kuhusu posti za Hamisa kwamba kwa kipindi hiki wanasimama, umeona kuposti habari au kila kitu kuhusu Hamisa kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani. Lakini ukiangalia ambacho Hamisa amekiandika haviendani na hii mada ya mshikaji. Kama vile anamuuliza mimi kama shabiki yenu, yani Hamisa anamuuliza huyu jamaa, Hamisa anavaa uhusika wa mtu mwingine kama shabiki. Yani hapa kama ameigiza fulani. Kwamba mimi kama shabiki yenu nakuuliza wewe na dada yako HamisaMobetto mliomba ruhusa? Kwa hiyo kwa asilimia kubwa kabisa utapata picha. Na maana hata watu wengi wamekuwa wanajiuliza kwa nini Hamisa amekiandika hichi kitu, ni ruhusa gani ambayo pengine amemaanisha hapa. Lakini ukiangalia juzi kama unavyosema, Chibu alizungumza kwamba Hamisa alimpigia simu Diamond kuhusu video ya Dodo, akaongea naye na Monde akampa ruhusa na akampa baraka zote. Kwa hiyo watu wanaunganisha matukio kwa sababu ambacho amekiandika Hamisa hakiendani na mada ya jamaa ambaye ndio ni ndugu yake, umeona? Kwa hiyo nadhani mawazo ya watu wengi kama vile yanakuwa na ukakasi kwamba Hamisa pengine hili ni kama jibu kwa lile ambalo ameliongea Diamond juzi.
Anyway, tukuachie wewe, unaionaje hiyo comment? Unatafsiri vipi? Unatafsiri kama vile ambavyo watu wanatafsiri pengine Hamisa ameamua kujibu kile ambacho alikiongea Diamond? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.